Yesu. Leo tunaenda kuzungumza juu ya somo linalosema kuna madai ya neema ya Mungu kwetu. Kuna madai ya neema ya Mungu kwetu. Ndio somo letu siku hii ya leo. Au kwa lugha nyingine, pamoja na kwamba tumeokolewa kwa neema, bado neema ya Mungu inatudai mimi na wewe kufanya kitu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, siku hii ya leo tunaenda kuzungumza juu ya madai ya neema ya Mungu kwetu. Kwa lugha nyingine, pamoja na kwamba tumeokolewa kwa neema au tumeokolewa bure kwa sababu ya neema ya Mungu, lakini hiyo neema bado inanitaka mimi na wewe kufanya kitu. I am talking about the grace of God. Even though we have been saved by the grace of God, but that grace of God needs us to do something. That's what I'm talking about. So our topic is concerning the grace of God, that although we have been saved by the grace of God, still that grace of God needs us to do something. We are responsible to do something before our God. That's what I'm going to talk about. Kwa hiyo msishangae najaribu kuchanganya changanya kwa sababu tuna wageni. Tuko pamoja? Nilitaka Mose atafsiri sasa lakini sijui amekimbia wapi. Naenda kusoma kutoka kitabu cha Tito. Waraka wa Paulo kwa Tito, ule mlango wa pili, kuanzia mstari wa 11 hadi ule wa 14. Waraka wa Paulo kwa Tito, ule mlango wa pili na ule mstari wa 11 mpaka wa 14. Somo letu, madai ya neema ya Mungu kwetu. Tumeokolewa kwa neema, wala si kwa matendo. Pamoja na hayo, hiyo neema ya Mungu ina madai kwetu. Fimbo, kama ungeweza ungekaa pale. Pamoja na kwamba tumeokolewa bure, lakini neema ya Mungu inatutaka tufanye kitu. Kwa hiyo naomba mnisikilize nisome katika jina la Yesu. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno lako, sema na kila mmoja wetu. Roho wako Mtakatifu akatufundishe, Roho wako Mtakatifu akaseme nasi, maana yeye ndiye mwalimu, ndiye anayetufunulia, ndiye anayetupeleka katika lile ambalo Bwana unataka tulifahamu. Sema na kila mmoja wetu, twanyenyekea katika uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nilikuwa najaribu kufikiri juu ya neno neema katika lugha ya kawaida. Katika lugha ya kawaida, neema ni wema wa Mungu anaopata mtu bure. Ni wema wa Mungu anaopata mtu bure, au ni rehema anayoipata mtu kwa Mungu Bure bila kuisumbukia. Hiyo ni maana nyepesi ya neno neema. Ni wema wa Mungu anaoupata mtu bure. Ni rehema anayoipata mtu kwa Mungu bure. Katika lugha ya kawaida mtu akisema nimepata neema juu ya jambo fulani, mara nyingi huwa anamaanisha nimepata mafanikio kutokana na Mungu kuniwezesha au kunisaidia. Kwa neema nimefanya hivi. Wengine wanasema kwa kudra za Mwenyezi Mungu nimekuwa mzima. Hiyo yote ni lugha ya kueleza maana ya neno neema. Kwa hiyo neema ni wema wa Mungu anaopata mtu bure. Ni rehema ambayo mtu anafanyiwa na Mungu bure bila kusumbukia, maana asingeweza kuilipa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Lakini kibiblia, hapo ndio nisikilize. Kibiblia tunapozungumza juu ya neema ya Mungu, tunamaanisha ni mpango wa Mungu wa wokovu kwa wanadamu. Ni mpango wa Mungu wa wokovu kwa wanadamu kupitia dhabihu ya Yesu Kristo pale msalabani. Hiyo ndio neema, kwamba Bwana aliona atuokoe kwa kumtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo afe pale msalabani bure kwa ajili yetu. Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, huzuni zetu, mateso yetu Yesu Kristo aliyachukua pale msalabani. Kwa hiyo leo mimi na wewe tumepona, tuko wazima kwa sababu ya kifo cha Yesu pale msalabani. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya neema ya Mungu kibiblia au sawasawa na neno la Mungu, ni mpango wa Mungu wa wokovu kwa wanadamu kupitia dhabihu au kupitia sadaka ya maisha ya Yesu Kristo pale msalabani. Biblia inasema alipigwa pale msalabani, alichubuliwa, aliumizwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya anasimulia tendo hili la neema katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 53. Naweza nikakuonyesha kidogo. Katika kitabu cha Isaya ile 53, Nabii Isaya anazungumzia jinsi ambavyo Yesu aliumizwa, alipigwa kwa ajili yetu. Naomba nisome hiyo Isaya 53, nianzie ule mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala tukumhesabu kwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimzania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sadaka ya Yesu Kristo. Kwa tunaposema tumeokolewa kwa neema, maana yake yale mateso, ile adhabu ambayo mimi na wewe tungeipata, Yesu alitulipia pale msalabani. Ndio maana tunasema tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu. Tuko pamoja? Hapa Paulo anamwandikia mtoto wake wa imani Tito, Tito alikuwa ni Myunani kama ambavyo Luka naye alikuwa ni Myunani. Wadadisi wa maandiko wanasema walikuwa wana ukoo, lakini alimwamini Yesu, akamgeukia Yesu, akamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anamwandikia Tito, anamwambia maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imekwisha kufunuliwa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, imewekwa wazi, sio siri tena. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote, mpango wa Mungu uwaokoao wanadamu wote umefunuliwa. Anasema hiyo neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kila namna. Tuko pamoja? Unaona neema inavyosema. John, wakati tunazungumza juu ya madai ya neema ya Mungu kwetu. Ni kweli tumeokolewa kwa neema, lakini neema hiyo ya Mungu haijawa bure, ina madai kwetu. Tumepokea wokovu bure, hatujatoa chochote. Paulo huyo katika kitabu cha Waefeso ule mlango wa 2 anazungumza juu ya hiyo neema ambayo ni ya wokovu wetu. Naomba nisome mara moja Waefeso ile sura ya 2 na ule mlango, amini mstari wa 8. Waefeso 2:8, Paulo anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema. Unaona? Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa, ni zawadi, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana mmeokolewa kwa neema ya Mungu. Biblia inasema vile, kwa imani, kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo tumeokolewa bure, si kwa matendo yetu. Paulo anasema ni kipawa cha Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa pamoja na kwamba ni zawadi tumepewa, mtu akisema nakupa zawadi, maana amependa kwa hiari yake mwenyewe anakupa zawadi. Kwa hiyo na sisi tumezawadiwa wokovu bure. Bwana Yesu asifiwe. Hatujafanya kitu chochote, lakini pamoja na kuokolewa bure, pamoja na kutokufanya kazi ili tupate wokovu, tuliposikia Injili tukajiona tu wenye dhambi, tukakubali kumwamini Yesu Kristo, tukaongozwa sala ya toba, tukawa watoto wa Mungu. Kwa hiyo tumeupata wokovu bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Dhambi zetu, maisha yetu mabaya, tusingeweza kulipa kitu chochote cha thamani, mimi nikasamehewa au wewe ukasamehewa. Ni neema ya Mungu, tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo, hii neema ina madai. Hii neema ina madai. This grace of God needs us to do something. Although we have been gifted by God, the salvation. Lakini bado tunatakiwa tufanye kitu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Neema hii ina madai. Dai la kwanza, Biblia inasema hivi, kama umenifuatilia vizuri. Maana watu wanaposema tumeokolewa bure, wanaanza kuishi wanavyotaka. Lakini hii neema ina madai kwetu. Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote Imefunuliwa, nayo yatufundisha. Nayo yatufundisha. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. So the grace of God needs us to live holy life. Although we have been saved by the grace of God, but we are supposed to live according to the word of God. Kwa hiyo inatuhitaji tufanye kitu. Tuko pamoja? Neema ya Mungu inatudai. Wewe na mimi tumeokolewa bure, lakini bado neema ya Mungu inatudai kufanya kitu. Nasema inatufundisha au inatutaka kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Katika waraka wa kwanza wa Petro, alipokuwa anawaambia waamini walipookoka, akawaambia jinsi ambavyo hii neema inawataka waishi. Tuko pamoja? Nataka unielewe. Tumeokolewa bure kwa neema ya Mungu. Paulo anasema ni kipawa cha Mungu. Lakini hiki kipawa cha Mungu kinatutaka sasa mimi na wewe baada ya kuokoka. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 4, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Sikiliza anavyosema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu wa kukaa hapa duniani. Kwa nini? Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kuenenda au kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Tuko pamoja? Anaendelea kusema mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Kwa hiyo unaweza ukaona neema ya Mungu, japo tumeokolewa nayo bure, inataka, inatudai mimi na wewe tuishi katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni dai la kwanza la neema ya Mungu. Inatudai, inatutaka. Petro anasema maana wakati wetu uliopita watosha kwa kuenenda katika ufisadi, katika mambo ya mataifa. Lakini tangu sasa, kwa sababu mmeipokea neema ya Mungu bure, kuanzia sasa neema hiyo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Jambo la pili anasema tupate kuishi, inatudai kuishi kwa kiasi, kwa haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo katika ulimwengu huu wa sasa au katika siku zetu za sasa tunawiwa kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni dai la kwanza la neema ya Mungu. Inatudai tunapoipokea neema ya Mungu, hatutakiwi tena uendelee kuishi katika dhambi. Katika waraka wake kwa Warumi, Paulo anasema, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema ya Mungu izidi kuwa nyingi? Paulo anawaambia Warumi katika ule mlango wa 6, kwa sababu ninakufundisha ni vizuri nikasoma. Katika ile Warumi 6:1 anasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa nini? Wa uzima. Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo dai la kwanza la neema ya Mungu kwetu, mimi na wewe ambao tumeokoka, na hii ni muhimu sana kwetu. Leo kanisa si rafiki wa Mungu, halina uhusiano mwema na Mungu, kwa sababu pamoja na kuokolewa watu hawaishi maisha matakatifu. Watu hawatembei katika njia iliyonyoka. Neema ina madai kwetu. Biblia inasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kila namna, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, sio ulimwengu ujao. Sisi hatuna imani ya kwamba tutaokoka baada ya kufa. Tunaokoka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo dai la kwanza la neema ya Mungu ni wewe na mimi kutembea na Mungu kikamilifu, kukataa maisha yasiyofaa. Biblia inasema wakati wetu uliopita watosha kwa kuenenda katika ufisadi na tamaa na karamu za ulevi na ibada za sanamu zisizo halali na mambo kadha wa kadha yote yanayomchukiza Mungu. Katika waraka huu wa Tito, Paulo anamwandikia Tito kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika mlango wa 3 hiyo hiyo Tito, kuanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 5, bado anazungumza dai la kwanza la neema ya Mungu kwetu. Hii neema inatudai, sio bure. Ni kweli ni bure kwa kuokoka, lakini tukishaokoka neema inatutaka, inatupa wajibu wa kufanya. Tuko pamoja? Paulo anamwambia Timotheo katika ule waraka wake, amini Tito katika waraka ule wake mlango wa 3 kuanzia mstari wa 3 anasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, wema wake Mungu na upendo wake Mungu kwa wanadamu, wema wake Mungu na upendo wake Mungu kwa wanadamu ndio neema. Wema wake Mungu na upendo wake Mungu kwa wanadamu ulipofunuliwa, alifanyaje? Alituokoa. Hiyo ndio neema. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Wema wake Mungu wetu na upendo wake Mungu kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Tuko pamoja? Alituokoa. Na baada ya kutuokoa anataka tuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake. Ndio neema hiyo, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Hiyo ndio neema ya Mungu. Mpango wa Mungu ulipofunuliwa kwetu. Anautafsiri kwa waraka wake kwa Tito, anasema wema wake Mungu na upendo wake Mungu kwa wanadamu. Wakati ulipotimia huo wema wake Mungu na upendo wake Mungu kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema. Kwa hiyo imefunuliwa, inatutaka tuishi maisha matakatifu.
Unaishije katika maisha yako? Unaichukuliaje hii neema? Hii neema ina madai kwetu, ina madai kwangu, ina madai kwako. Hutakiwi utembee unavyotaka. Neema inakutaka ukatae ubaya na tamaa za kidunia. Neema inakutaka ukatae ufisadi, ukatae maisha yote yasiyo sawasawa, makando kando yote, maisha yote ya kale uyaache. Ndio dai la kwanza la neema kwetu. Kwa hiyo neema ya Mungu ina madai kwetu. Yako madai mengi, lakini jioni ya leo nataka nikuonyeshe neema ya Mungu pia inatutaka tufanye kazi ya Mungu, sio kukaa bure. Tukiishi maisha matakatifu, neema ya Mungu inatutaka tufanye kazi ya Mungu. Tuko pamoja? Katika waraka wa pili wa Korinto ile sura ya 6 na ule mstari wa kwanza, Paulo anawaandikia Wakorintho, anamwambia nasi tukitenda kazi pamoja naye. Pamoja naye nani? Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Bwana Yesu asifiwe. Twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa hiyo neema ya Mungu inatudai mimi na wewe kufanya kazi ya Mungu. Tuko pamoja? Ndio maana hata Yohana akawaandikia akasema, Yesu akasema, si ninyi mlionichagua, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kufanya nini? Kukaa. Sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili chochote muombacho Baba awapeni. Kwa hata wakati mwingine maombi yetu unaweza ukaomba Bwana asikujibu kwa sababu hujatekeleza dai la neema ya Mungu. Neema ya Mungu inataka ufanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sigi Mungu akubariki, maana umewashuhudia hao ndugu, umewaleta. Hiyo ni mojawapo ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikae na rafiki yako bila kumwambia habari za Yesu. Neema inatudai tuwaambie watu habari za Yesu, tuwasemeshe watu habari za Yesu, tuwashuhudie watu habari za Yesu. Kwa hiyo neema inatudai. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kama ambavyo Bwana alinituma, kama ambavyo Mungu alinipeleka kwenu, nami nawapeleka, mwende mkazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 17 Yesu anatoa wajibu. Neema inatudai kufanya kazi, haitudai tukae. Yohana 17:18 Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika maombi, alikuwa anaomba, anamwambia Mungu, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao nini? Naliwatuma hao ulimwenguni. Kwa hiyo neema inadai. Yesu anasema kama vile ulivyonituma mimi, alikuwa ni maombi yake, anaomba kwa Baba kwamba Mungu, naomba uwajalie hawa wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja, na kama wewe ulivyonituma mimi ulimwenguni, nikaja nikazunguka huko na huko nikitenda kazi njema, nikihubiri katika masinagogi yao, nikihubiri habari njema na kufundisha katika masinagogi yao na kuponya wote waliolemewa na magonjwa ya ulivyonipeleka mimi ulimwenguni, Mimi nami nawapeleka. Kwa hiyo neema inatudai mimi na wewe tufanye utume wa Kristo. Tuko pamoja? Hatutakiwi kuipokea neema ya Mungu bure. Hatutakiwi. Kwa hiyo usiishie tu kuwepo kanisani. Neema inadai kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Katika kitabu cha Marko ile sura ya 5. Marko ile sura ya 5. Yule mtu aliyekuwa ana jeshi la mapepo. Yule mtu wa Wagerasi aliyekuwa anakaa makaburini, ambaye alishindikana kufungwa kwa namna iwayo yote. Yesu alipomponya kwa neema, yule mtu alipokea neema ya uponyaji. Tuko pamoja? Unajua katika neema ya wokovu, katika neema ya wokovu kuna neema ya uponyaji pia. Na neema ya kweli ya Mungu inaponya roho, inaponya mwili, inaponya nafsi. Yesu anapokuja kwa mtu au neema ya Mungu inapofunuliwa kwa mtu, si kwa maisha ya rohoni tu. Neema ya Mungu inapofunuliwa kwa mtu inamwokoa mtu mzima, roho yake, mwili wake na nafsi yake, mpaka kwenye maduka yake, kwenye ng'ombe zake, kwenye mbuzi zake, mpaka ofisini kwake inaingia. Neema ya Mungu inanemesha katika maeneo yote ya mtu. Tuko pamoja? Mtu akiokolewa anapata neema katika roho yake, manake uhusiano wake na Mungu unarejea. Anapata neema ya uponyaji, magonjwa na mateso yote yanakwenda, laana zote zinaondoka. Tunapookoka tunaneemeka. Kuokoka ni kuneemeka, ni kupokea mema kutoka kwa Mungu. Lakini hii neema inatudai utendaji. Neema inatudai kuwapelekea wengine hiyo neema ya Mungu, kuwahubiri wengine juu ya neema ya Mungu. Ndio maana Paulo anamwambia Tito, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Mpango wa Mungu, njia ya Mungu, utaratibu wa Mungu wa kuokoa wanadamu wote umefunuliwa kwa njia ya Yesu Kristo. Haleluya. Tuko pamoja? Huo wema na upendo wa Mungu ambao umefunuliwa kwetu unatudai. Kwa hiyo hapo una deni. Hapo una deni. Paulo anasema na wewe na Wayahudi na wasio Wayahudi, na wewe na Wayunani na wasio Wayunani. Anawaambia Warumi, kwa hiyo kwa upande wangu mimi niko tayari kuhubiri Injili hata kwenu mkao Rumi. Kwa maana sionei haya Injili, maana ni uweza, ni uweza, ni uweza, ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunawiwa na neema ya Mungu kufanya kazi ya Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo tusome hilo andiko, anasema nawiwa, nadawiwa, nadaiwa, nadaiwiwa, nawiwa, nadaiwa. Neema inatudai. Tuko pamoja? Inatudai kuishi maisha matakatifu, inatudai kufanya kazi ya Mungu. Tumepokea neema bure ya wokovu, lakini hiyo neema inatupa wajibu. Kwa hiyo neema inakuja na baraka zote za Mungu, baraka zote za rohoni, baraka zote za mwilini, lakini hiyo neema pia inakuja na mzigo wa kazi. Itakutaka, itanitaka kuomba, kukesha, ili niwapelekee wengine habari za Yesu. Tuko pamoja? Paulo anasema nawiwa. Rumi ile sura ya kwanza. Tuko pamoja? Nilipokuwa nalitafakari hili neno, Rumi ile sura ya kwanza, Warumi ile sura ya kwanza, waraka wa Paulo kwa Warumi ile sura ya kwanza, ule mstari wa 14. Nadaiwa, waambie wanadaiwa.
They have something to perform. You, my friend, you have something to perform. Because you have received the grace of God, you have something to perform. To receive the grace of God is not to stay idle. You have to wake up and bring and take the gospel to other people. To tell them about the grace of God, why Jesus has came to our world. He came to save us, and we are supposed also to take this message to others. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunadaiwa? Tunatakwa. Tuko pamoja? Takwa la neema ya Mungu kwetu. Hitaji la neema ya Mungu kwetu ni kuchukua injili kuwapelekea wengine. Kwanza natutaka kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia. Anasema tupate kuishi kwa kiasi, yani kwa kujitawala, kwa kujisimamia na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Hapa anasema nasi tukipokea neema ya Mungu, nasi tukitenda kazi pamoja na Mungu, twawasihi ninyi msipokee neema ya Mungu bure. Tusipokee neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa anafanya kazi na kina Timotheo na kina Luka. Bwana Yesu asifiwe. Akina Marko. Sasa anasema, anawaambia Wakorintho, nasi tukitenda kazi pamoja naye. Akina Paulo hawakufanya kazi peke yao, walikuwa na Mungu. Sawa sawa na Injili ya Marko anasema Yesu alipochukuliwa mawinguni, wale mitume aliowapa agizo wakatoka wakaihubiri Injili, wakahubiri kama walivyoelekezwa, na Bwana alikuwa pamoja nawe akilithibitisha lile neno. Haleluya! Tunapohubiri Bwana anakuwepo kuweka sahihi juu ya kile tunachokihubiri. Ndio maana hata kwaya tunapaswa kujaa Roho Mtakatifu ili tunapoimba Bwana athibitishe yale tunayoyaimba kwa matendo ya miujiza na ishara katikati yetu. Maana Mungu wetu hajasafiri, yuko hai. Yesu anasema Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Hata sasa Baba yangu anatenda kazi, nami natenda kazi. Yohana 15:17. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuko pamoja. Anasema Yohana 15:17. Yohana 15, amini Yohana nafikiri, ngoja nisichanganye mambo. Yohana 5, samani. Yohana 5:17. Yohana 5:17. Labda nikianzia 15 ndio utaelewa. Yohana 5:15 mpaka 17. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Mnamkumbuka huyu mtu alikuwa amelala kaburini miaka, amelala kwenye lile birika miaka 38, sawa? Sasa Biblia inasema yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata nami ninatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye. Mungu hutenda kazi pamoja na watu wake. Tunaposimama madhabahuni, tunaposimama kwenye mikutano, hata wewe unaposimama kuimbisha, kama umemwomba Mungu, kama una maisha matakatifu, huwa hatuimbi peke yetu. Tunaimba pamoja na Bwana. Hapa ninahubiri, niko pamoja na Bwana, siko peke yangu. Tuko pamoja. Kwa hiyo Paulo anawaambia nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa hiyo neema ya Mungu inahitaji, inadai mimi na wewe tufanye kazi.
Wewe usipokee neema ya Mungu bure. Shughulika, chakarika. Ni kama mtu anavyoenda kuchukua mkopo benki, anaambiwa lazima urudishe faida. Na sisi kama watoto wa Mungu, Mungu ametuokoa, anataka tuchakarike. Tunaambiwa mmepata bure, toeni bure. Katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 16, sikiliza. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 16. Huyu Yohana mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3, samani. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Sikiliza. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Neema inatudai kufanya kazi. Neema haitudai kukaa. Nirudie ile andiko. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Imetupasa na sisi. Hiyo ni neema inatutaka. Hilo ni dai la neema kwako, kwangu, kwetu sisi ambao tumeokoka. Hilo ni dai la neema. Yesu akasema, basi yoyote mtakayo watu wawatendee, ninyi nanyi watendeni vivyo hivyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo neema inatudai mimi na wewe kutenda kitu. Kwa hiyo neema inatudai kufanya kazi. Tuko pamoja? Haleluya. Lakini kitu cha ajabu sana, nilikuwa naangalia juu ya neema, nikakuta neema kwako wewe kama mtumishi wa Mungu, kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu, nikipata neema machoni pa Mungu, kwa mfano nimepata neema ya kuhubiri kama ninavyohubiri, au nimepata neema ya kuwa mchungaji kama nilivyo mchungaji leo kwako. Yaani ukipata neema ya Mungu yoyote, hiyo neema inadai utii wako kwa Mungu. Hiyo neema inadai utii. Sio kwamba umeanza kuhubiri basi uende tu shagarabagara. Neema inadai utii. Sikiliza, katika Luka ile sura ya kwanza, Malaika Gabriel anaenda kwa Mariamu. Biblia inasema hivi, mwezi wa sita, kuanzia mstari wa 26, Luka 1:26. Mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu. Sikiliza, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Niruke mengine, ule mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Akampa maneno mengi, maelezo juu ya kumzaa Yesu. Mariamu akauliza, litakuwaje neno hili? Mariamu akauliza, litakuwaje neno hili? Maana sijui mme. Malaika akamjibu kwamba nguvu zake aliye juu zitakujilia na kukufunika. Nguvu zake aliye juu zitakujilia na kukufunika, kwa kuwa kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana aliye juu, mwana wa Mungu aliye juu. Akamwambia, tazama na jamaa yako Elizabeti, huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, amebeba mimba ya huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, amebeba mimba ya mtoto mwanamume. Malaika akasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Baada ya kumwambia Mariamu maneno haya, nisikilize point ninayotaka nikuambie hapa. Neema inadai utii.
Mariamu alipata neema. Anasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utafanya hivi na hivi. Akaelezwa kabla hajaambiwa nguvu za Mungu zitamfunika. Mariamu akamwambia, litakuwaje neno hili? Alipoelekezwa na kuambiwa itakuwa 1 2 3, kilichofuata Mariamu alisema neno hili. Mstari wa 38 kwenye hiyo sura ya kwanza ya Luka, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyofanyaje. Kwa hiyo unapopokea neema, hata ya kuimba, hata ya kuomba, hata ya kuhubiri, neema inadai utii. Tuko pamoja? Katika waraka wa Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 14 na kuendelea, Biblia inasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Sasa kinachofuata anasema mkiangalia mtu asipungukie nini? Neema ya Mungu. Sikiliza, neema inahitaji utii. Labda nisome hilo andiko, maana mimi ninapofundisha huwa napenda hiyo neema. Kumbe neema hata kama ikija juu yangu, juu yako, inadai utii, haidai kujimwambafai, haidai kwenda kiorera. Sikiliza waraka kwa Waebrania ule mlango wa 12 mstari wa 15, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa hiyo neema inadai utii katika maisha yetu. Tumepata neema ya wokovu, tumeokolewa, tumepata neema ya kujazwa Roho Mtakatifu, sawa? Tunanena kwa lugha. Sasa ili hiyo neema ya Mungu ya kuwa na Roho wa Mungu, neema ya Mungu ya kuwa na karama na vipawa vya Mungu, ili viendelee ndani yetu siku zote, tunadaiwa utii. Sauli mwana wa Kishi alipata neema ya kutiwa mafuta kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Nabii Samuel alimtia mafuta, si mnakumbuka? Alimtia mafuta. Ukisoma ule mlango wa 10, Samuel wa kwanza 10, hata ukianzia mlango wa 9 pale mwishoni mwishoni, huyu Sauli wa Kishi alikuwa na mtumishi wake. Samuel akamwambia yule mtumishi, we tangulia. Wakabaki na Sauli, akamtia mafuta. Hiyo ilikuwa ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema. Ni neema wewe kuokoka. Ni neema mimi kuokoka. Ni neema wewe kuwa mwanakwaya. Ni neema wewe kuendelea kuokoka mpaka leo. Sasa hii neema inadai utii. Ndio Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo neema inadai utii. Hilo ni jambo la ajabu sana. Neema ina madai. Dai la kwanza, ishi maisha matakatifu, ishi kwa kiasi, ishi kwa utauwa, ishi kwa haki katika ulimwengu huu wa sasa. Lakini pia neema inadai kutumika. Yule mtu wa Wagerasi hatujasoma, alipoponywa, Biblia inasema ukianzia ule mstari wa 18 kwenye hiyo Marko ile 5:18 mpaka 20, alipoponywa yule mtu, Yesu alipokuwa anaondoka katika lile eneo, Biblia Biblia inasema yule mtu akataka aende pamoja na nani? Na Yesu. Yesu akamwambia, rudi. Rudi nyumbani kwenu ukawaambie watu matendo makuu ya Mungu aliyokutendea, namna gani umefunguliwa na yale mapepo. Kwa hiyo neema ya Mungu inadai kazi. Neema ya Mungu inadai utii. Tuko pamoja? Somo letu lilikwambia madai ya neema kwetu. Neema ya Mungu ina madai kwetu. Tukishaokolewa kwa neema, hatupaswi kukaa tu. Kuna mambo ambayo tunadaiwa tuyafanye na hii neema. Tuko pamoja? Paulo anasema hivi katika waraka wake wa Korinto, waraka wake kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto, ile sura ya 15, ile sura ya 15 nikianzia ule mstari wa 9 na wa 10. Paulo anasema hivi, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Ilikuwa si bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja. Kumbe neema pamoja na kutudai kutenda kazi, neema yenyewe ndio huwa inafanya kazi ndani yetu. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo neema ya Mungu inadai maisha matakatifu, inadai kutembea kwa haki, inadai kutembea kwa utauwa duniani, tena anasema katika ulimwengu huu wa sasa. Lakini hiyo neema ya Mungu inadai kuishi maisha, inadai kufanya kazi ya Mungu, lakini inadai utii. Neema ya Mungu inadai utii. Tuko pamoja? Neema ya Mungu inadai utii. Jiulize wewe ni mtii kiasi gani kwenye hii kwa hii neema. Kwa hii neema tuliyopewa na Mungu ni mtii kiasi gani? Lakini neema hiyo hiyo ya Mungu inadai mimi niishi kwa tumaini la unyakuo. Unanisikia? Hii neema inanidai nisisahau ya kwamba kuna tumaini la baraka la ufunuo wa utukufu wa Bwana Yesu. Kwa hiyo hii neema inanidai mimi na wewe tuwe na tumaini la kunyakuliwa, au kwa lugha nyingine tuishi kwa kuelewa ya kwamba kuna unyakuo. Wakati wowote kanisa la Mungu litanyakuliwa. Kwa hiyo lazima utembee kwa makini. Lazima utembee kwa maisha matakatifu. Lazima tuishi kwa tumaini. Ninapomaliza, ngoja usikie anavyomwambia Tito pale. Sikiliza. Haleluya. Katika hiyo Tito 2 mstari wa 13 anasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kwa tumaini. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, ambaye alijitoa nafsi yake apate kujisafishia watu wawe miliki yake, wale walio na juhudi katika matendo, katika kutenda matendo mema. Kwa hiyo tunaambiwa tuishi kwa tumaini. Neema inadai tusijisahau kuna unyakuo, kuna Kristo Yesu kufunuliwa kwetu. Kwa hiyo tusiishi tukienda horera horera. Lazima tutumaini kwamba Kristo siku moja atakuja kulichukua kanisa. Biblia inasema tazameni ni pendo la namna gani ya kwamba tuitwe Wana wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Anasema ulimwengu haututambui, lakini tunajua ya kwamba atakapodhihirishwa tutafanana. Na kila mwenye matumaini haya ufanyaje? Hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Atakapofunuliwa, maana yake atakapokuja. Kwa hiyo lazima uishi kwa tumaini la kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Neema ya Mungu inadai hayo mambo makuu matatu manne. Dai la kwanza, tukatae ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi, kwa haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Kifupi, inadai maisha matakatifu. Hilo ni dai la kwanza, mwenendo mtakatifu, maisha matakatifu duniani. Lakini dai la pili, tunadaiwa tufanye kazi ya Mungu. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Tuko pamoja? Lakini hitaji la tatu inadai utii. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe hivyo kama ulivyosema. Akina Paulo waraka wa Waebrania anasema, mkiangalia mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu likachipuka. Kwa hiyo neema inadai utii. Tunatakiwa tuwe watii wakati wote. Tuko pamoja? Lakini pia neema inataka tuishi kwa tumaini la unyakuo. Naomba tusimame. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahui roho yangu, ninakusifu na kukushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu
Neema ya Mungu
ni kubwa mno,
kubwa mno,
inahui roho yangu, ninakusifu.
inauisha roho yangu,
Nyanyua mikono yako kushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu, mikono
mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu,
nainua juu, mikono nainua juu, ninakusifu na kukushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu, mikono
mikono yangu nainua juu, mikono yangu
nainua juu, mikono nainua juu,
nainua juu,
ninakusifu na kukushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu. Hebu nifuatishe maneno haya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nimesikia juu ya madai ya neema, juu ya madai ya neema yako juu yangu. Hivyo Mungu wangu, nijalie kuishi maisha matakatifu, nijalie kuishi maisha matakatifu, kufanya kazi yako, kutii na kuishi kwa tumaini la baraka, nikilingojea tumaini la baraka la mafunuo ya utukufu mkuu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi mkuu, katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi kwa Bwana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Unaweza.